Yes bwana, wanasema kwamba kwenye maisha ya ndoa kuna changamoto nyingi sana ambazo watu huwa wanakutana nazo huko kwenye ndoa, na masuala haya wanajua wale watu ambao tayari wapo kwenye ndoa, wameenda kanisani na kuapa kwamba watakuwa mwili mmoja. Hao ndio ambao wanajua changamoto za ndoa, na hao wakisema basi huwa wanamaanisha. Mke wa Barnaba Classic Rayatheboss ameweza kuandika ujumbe katika peji yake ya Instagram. Ni maumivu makali ambayo amekuwa akiyapitia kwenye ndoa yake hiyo, na amekuwa akivumilia kama jinsi ambavyo ujumbe unavyosema kwamba amevumilia sana kuhusiana na haya maisha ambayo amekuwa akiishi na mume wake huyo Barnaba the Classic. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayatheboss amechapisha ujumbe mrefu unaosomeka hivi na nukuu: nimechoka, nimechoka, mwanaume kila siku jipya. Ukiuliza kisa umeolewa na msanii. Hapana, kwa kweli ifike muda nifanye maamuzi yangu binafsi. Mimi sio wa kukuta DMs za wasanii wakubwa wa kike ambao nilikuwa nacheka nao, naheshimiana nao, na kumbe walikuwa wananichora tu na kuninafikia. Hapana, kwa kweli nimechoka, nimechoka, napitia mambo mengi sana, napambana nayo. Nimevumilia toka siku huna lolote, tulivumiliana kama shida na raha, hata nilipokuwa nazo ulitumia. Sasa hivi umepata hela unaniona mimi sio kitu. Yaani nimejifunza sitakuja kuanza tena na mwanaume chini tena, navumilia mambo mengi sana mpaka naitwa mgumba na bado nimevumilia. Umekuwa nani wewe? Unachelewa kurudi kwa sababu ya hayo wanawake zako. Ifike mahala niseme imetosha, nimechoka, nimechoka kwa akili zangu timamu. Nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi, imefikia mwisho, ukurasa nimeufunga na kuacha na maisha yako hayo ambayo wewe umeyachagua. Kuwa huru, ufanye uhuni wako kwa maana kwa amani. Naona heshima ya kuoa bado hujaijua wewe, ulikurupuka wewe, ni hayo tu. Barnaba, imetosha. I'm single, I'm single official sasa. Talaka yangu unajua pa kuipeleka. Akaweka tagi Mama Kimbo OG. Mama yangu ulikuwa unaniambia kila siku, lakini leo imejionea, imetosha sasa. Raya anamaanisha kwamba mama yake mzazi mara nyingi sana alikuwa anamwambia kwamba achana na huyu mtu na hivi na hivi, kwa sababu ni msanii, changamoto zitakuwa ni nyingi, lakini Raya kwa mapenzi yake alisema kwamba hapana, nakuwa na huyu kwa sababu ni chaguo la moyo wangu. Lakini leo Raya anasema kwamba amechoka kuwa na maisha ya ndoa ambayo amekuwa akiishi nayo yeye pamoja na Barnaba Classic. Anasema kwamba kwa sasa amechoka na anasema kwamba ni official single na talaka yake anajua pa kuipeleka. Amesema kwamba haya ni mambo ambayo aliyavumilia sana kwa kipindi cha muda mrefu, lakini kwa sasa imetosha kabisa. Comment zimekuwa ni nyingi sana za mashabiki wengi wakisema kwamba tayari Yammy alishafanya mambo yake kitambo kabisa. Haya mambo yameanzia kipindi ambacho Barnaba alikuwa na ukaribu mkubwa na Yammy kwa sababu ya kazi ambazo alikuwa anazifanya. Ni wasanii hawa wa muziki wa Bongo Flava na kazi yao ilikuwa ni nzuri sana, ilifanya vizuri, lakini skendo zilikuwa ni nyingi na stories zilikuwa zinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa mashabiki wanasema kwamba huenda Yammy pamoja na Barnaba wamekuwa wakichati, kitu ambacho kimemfanya mke wake kuweza kuona zile chat na kusema kwamba kwa sasa imetosha, nifanye maisha yangu na vitu kama hizo, kwa sababu kitu ambacho kikubwa ambacho mashabiki wengi wanakishangaa ni kwamba hawa watu walioana hivi majuzi, sio muda mrefu sana, lakini kwenye mahusiano ya uchumba wao walidumu kwa kipindi cha muda mrefu sana zamani huko, lakini kwa sasa eti wameachana na juzi juzi tu ndipo ambapo waliweza kuoana. Hawakuoana muda mrefu sana. Changamoto inakuwa ni nini kwa mastaa wetu kwamba wanaweza kudumu kwenye uchumba kwa kipindi cha muda mrefu sana, hata miaka 10, lakini wakioana hata miaka 3 haiishi, wanatangaza kuachana. Changamoto ni nini hapo? Hebu dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kulike na kushare comment ile kinoma noma. Bwana, pia usisahau kusubscribe, kushare kwa wengine. Utakuwa umefanya unyama, umefanya kitu kikubwa sana ambacho inatakiwa ukifanya. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, asante sana kwa kuifuatilia Zedee Media.